Jambo la kwanza, Adamu alipoumbwa na Baba wa mbinguni alipewa ufalme, lakini akaja kuupoteza baada ya uongo wa Shetani. Haleluya! Kwa ni lazima ujue kwamba Adamu alipoumbwa na Baba yetu wa mbinguni alipewa nini? Ufalme. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Adamu alipewa nini? Ufalme. Nauliza tena, Adamu alipewa nini?
Ufalme.
Ufalme. Kuna vitu Baba yetu wa mbinguni hajatupa. Kwa mfano, Baba hajatupa dini. Adamu alipewa ufalme. Ndicho kitu ambacho serikali ya mbinguni ilimkabidhi mwanadamu. Alimpa Baba yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, akampa Adamu ufalme. Haleluya!
Amen.
Lakini akaja kuupoteza. Yaani Adamu alipewa ufalme, akaupoteza ufalme aliyopewa na baba yake kutokana na uongo wa nani? Wa Shetani. Shetani alimdanganya. Alimdanganya Adamu, na Adamu akaingia kwenye mtego wa uongo, akajikuta Adamu anapoteza ufalme. Lakini ninachotaka uelewe ya kwamba Adamu alipewa na baba yake ufalme. Haleluya!
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu yako ndani ya ufalme. Mipango yote ambayo mwanadamu amepangiwa kama tulivyojifunza iko ndani ya ufalme. Ili mwanadamu atawale duniani, mifumo yote ya mwanadamu kutawala duniani imewekwa ndani ya ufalme. Ndio maana Baba alitupa ufalme peke yake. Haleluya!
Amen.
Hilo lisitoke kwenye ufahamu wako. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari 26. Mwanzo 1:26. Bwana Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale.
Wewe ye
Haleluya, wakatawale.
tawala
Mwanzo sura ya 3 mstari 23 na 24. Mwanzo 3:23 na 24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa nini? Wa uzima. Luka 12:32. Luka 12:32. Luka 12:32. Biblia inatuambia maneno haya. Luka 12:32. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule. Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Hebu sema ule ufalme.
ule ufalme.
Nilikwambia hii sentensi Yesu aliyotumia kusema ule ufalme, maana yake tulikuwa nao huo ufalme, tulikuwa nao, ila tulikuja kupoteza huo ufalme. Tulipewa Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili, tulikuwa nao, tunaishi nao kupitia Adamu, lakini sura ya tatu tukaupoteza nini? Ufalme. Haleluya!
Amen.
Ndio maana Yesu alipokuja kama Adamu wa pili, alikuja kuturejeshea tena nini? Ule ufalme. Ndio maana Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema. Baba yetu ameona vyema kuturejeshea, kutupa tena ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jambo la kwanza, Adamu alipoumbwa na Baba wa mbinguni alipewa nini? Ufalme. Tumeelewana vizuri?
Amen.
Hilo lisitoke. Adamu alipewa nini? Ufalme. Na Yesu Kristo ametuthibitishia anaposema Baba ameona vyema kutupa ule ufalme, maana yake tulikuwa nao. Haleluya. Asingetumia neno ule ufalme, maana yake tunaujua, ulikuwa halisi kwetu, Adamu na Eva waliishi ndani ya huu ufalme kabla ya kupoteza. Haleluya! Kwa hiyo Baba ameona vyema kutupa tena huu ufalme.